Mithali 21 mstari wa 19. Hiyo hiyo nataka uisome kwa namna ambayo mimi nataka uisome, afu utafakari, afu nikusaidie kitu. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Soma tena.
Mna hila nyingi.
Yaani nataka usome mpaka mchungaji Tony iingie huku ndani na imfikirishe inamaanisha nini. Ehe.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu,
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu,
lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hii verse mtu wa kwanza kunifungulia nikaiona kwa ukubwa wake ni brother yangu mmoja anaitwa Joakim. Nimemtembelea siku moja nyumbani kwake, akaniambia maisha mwanadamu yamejawa na mambo mengi, vurugu nyingi sana. Kila siku anapanga na kupangua, anapanga hiki kikifeli, anapanga kingine. Lakini yote ni kwa sababu hajui kwamba hizo ni hila zake. So mimi nilikuwa najua neno hila maana yake ni vitu vibaya peke yake. Ikabidi nitafute neno hila maana yake ni nini. Hila ni mambo mengi mengi, janja janja nyingi. Ukisikia jamaa na hila huyu, maana yake ana janja janja. Ni muongo muongo, ni mtu fulani ambaye vitu vyake havijanyoka. Ili gari nimelipata kwa hila, maana yake nimelipata kwa janja janja, yani kwa mipango mipango, sio kwa namna iliyonyooka hivi, si ndio? So ukisoma hiyo verse nakwambiaje, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini ni kusudi la Mungu pekee ndilo litakalosimama. Sasa ondoa neno hila, weka neno mipango, alafu soma.
Mna mipango mingi moyoni mwa mtu,
Mna mipango mingi moyoni mwa mtu,
lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Lakini mpango wa Bwana ni kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Hii lazima ikufikirishe. Kumbuka nimekuambia hila maana yake ni nini? Janja janja, mipango mipango. Yaani kuna namna unatamani vitu vyao afu haviendi. Kwa hiyo unapanga panga vitu vyako. Ni hila hizo, unapanga hila nyingi. So Biblia ya Kiingereza inasema many are the plans in man's heart, but it's Lord's purpose that will prevail. Maana yake nini? Kuna mipango mingi moyoni mwa mwanadamu, lakini hiyo mipango haitasimama, haitakamilika. Ni cha kimungu pekee ndicho kitakachosimama. Swali langu ni hili. Mbona mimi nimefungua biashara afu inaenda vizuri na imefanikiwa? Imefanikiwa kwako wewe, lakini kwa Mungu haijafanikiwa kwa sababu huo ni mpango wako, sio kusudi lake. Amen. Naelewa sio rahisi kunielewa, naelewa. Na mimi niko tayari kuflow na wanaoelewa. Amen. Sasa mimi huwezi kuniambia sijafanikiwa wakati nina degree na nimeajiriwa na nina gari. Mimi ni mkurugenzi sehemu, mimi ni manager sehemu. Unaniambiaje sijafanikiwa eti nasubiria kusudi la Mungu lifanikiwe wakati tayari mimi nimefanikisha maisha? Naomba nikwambie jambo hili. Hakuna msiba mkubwa duniani mbele za Mungu kama kufanikiwa kwenye eneo ambalo silo Mungu aliyokuweka ufanikiwe. Ningekuwa naongea kwa Kiingereza ningesema a very greatest tragedy in life is being successfully in the place or in the area where God has never positioned you to be. So you may be a doctor somewhere, very honored doctor, lakini mbele za Mungu wewe ni failure. Can you imagine? Unaheshimika, wewe ni mkurugenzi, una watu ukitokea wanakuita mheshimiwa. Wewe ni mbunge hivi ninavyoongea, ni waziri hivi ninavyoongea, unasikia fahari ya kibinadamu, unasikia ile furaha ya kibinadamu, lakini mbele za Mungu wewe ni failure kwa sababu umefanikiwa kwenye eneo ambalo hajakuweka ufanikiwe. So kama msiba mkubwa duniani si msiba wenyewe. Yaani wakati wanasema tumepata msiba mkubwa, nani? Bwana yule mkurugenzi amekufa bwana. Yule ndugu yetu amekufa, yule mfanyabiashara amekufa, yule mama fulani amekufa. Wakati huo unasema ni msiba mkubwa, mbele za kweli ni msiba mkubwa, lakini mbele za Mungu msiba mkubwa kwa Mungu kwetu sisi wanadamu sio kufiwa na wapendwa wetu. Ni pale unapofanikiwa kwenye eneo ambalo hakukuita ufanikiwe hapo. Umewahi kuwaza Magufuli Mungu amemtengeneza aje awe mtumishi wa Mungu mkubwa, ahubiri haki, ameshakuwa rais, level ya chini kabisa, level ya chini kabisa mbele za Mungu. Lakini wanadamu hapo kisha kuwa rais, wao ni level ya juu, wakati kwa Mungu rais ni mtumishi wa watu. So ni level ya chini kwenye mafanikio, kwa sababu unatumikia watu, hutumikiwi. Una watu ambao wanakusaidia, wanakupangia mipango, unaambatana nao. Wewe unasikia ile fahari, mimi ni rais bwana, natoa amri watu wanatii. Lakini imagine umewekwa pale mbele utumikie watu. So wewe ni mtumwa, mabosi wako ni sisi tuliokuweka pale. So wanadamu wanakupigia makofi, umeshangiliwa, unashangilia, unasema wow, mimi ni rais. Hiyo ndio level ya mwisho duniani hapa ya ukubwa. Unadhani kuna level gani zaidi ya hapo? Ukishakuwa rais wa nchi, kuna level gani kubwa zaidi ya hapo?
Trump mnamheshimu, mnamuita kiranja wa dunia. Why? Ni rais sehemu. So level ya mwisho ya ukuu. Hata kama ukiwa tajiri, kama una mamlaka, huna power. Bado, si ndio? Pamoja na hayo, mbele za Mungu, mtu aliyefanikiwa ni yule aliyegundua kwa nini yuko duniani na akaishi hicho. Wewe jiambie, umefanikiwa brother? Kuna neno unajiona umepenya, mbele za Mungu ni failure. Haijalishi ni mkurugenzi, ni rais, ni manager, unaitwa boss kazini. Lakini maadamu mbele za Mungu hujakamilika, hujaishi vile anataka, you are a failure. So tuna wabunge wengi ambao ni failures. Tuna mawaziri ambao ni failures. Ni failures. Kwa nini? Wamefanikiwa kwenye maeneo ambayo Mungu hakuwahi kuwataka wawe hapo. Sasa kama kuna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini hiyo mipango yote haiwezi kuwa na maana, haiwezi kusimama kama si ya kimungu. Maanake kuambia kwamba na wewe pamoja na miaka yako uliyokuwa nayo hiyo duniani hapa, kama bado hujagundua unatakiwa ukamilishe wapi, mpaka sasa hivi wewe ni failure ajaye. Pamoja na kwamba una mipango yako uliyoipanga na kuna namna maisha yako unayaona na flow vizuri, kwa sababu tunapata hela ya kula, tunalisha familia, eh? Tunaona mambo yanakwenda vizuri. Yes, unajiona unafanikiwa. Mtumishi, miaka 5 ijayo najiona nikiwa nimetimiza malengo yangu. Hayo ni malengo yako mzee. Kuna malengo yako wewe na kuna malengo yaliyokuleta duniani hapa. Kufanikisha malengo yako wewe na ukafanikisha yaliyokuleta, wewe ni failure. Lazima kwanza ufanikishe malengo yaliyokuleta, alafu katika yeye aliyekuleta na wewe ujipatie yako humo ndani. Yeye amefurahi na wewe umefurahi, na amekupa na mfumo. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Baada ya hapo nini kinatokea? Na mengine yote pamoja na ile gari unayoitaka mtafanyaje? Tazidishiwa. So kufanikiwa kwenye malengo yako na kufelisha malengo yaliyokuleta, bablai, wewe ni failure tu. Mungu ametuleta duniani hapa tukiwa na majukumu tayari. Mungu ametuleta duniani hapa tukiwa na majukumu tayari ya kufanya. Ni vile hatutaki kukaa karibu naye kuyaelewa majukumu yake aliyotupatia. Badala yake tunaishi kulingana na tunayoyakuta. So umezaliwa umekuta watu wanasoma na wewe unapelekwa shule. Baada ya hapo tunaajiriwa na wewe unapambana kuajiriwa. Unakuta kuna wengine ni walimu na unatamani kuwa mwalimu, kuwa daktari. Mungu anasema mwanangu, ungejua sijakuleta kuwa hivyo, usingehangaikia huko. Lakini mfumo wa dunia umekuteka sasa. Amen. Ndoto ni nini sasa? Ndoto ni nini? Kwa haraka haraka. Ndoto sio ile unaoota ukiwa umelala. No. Ndoto ni ile inayokunyima usingizi ukipambana ili uifikie. Jamani, nilipokuwa nimelala nimeota. No, achana na hiyo, hiyo ni ya kawaida sana. Ndoto sio ile unaoota ukiwa umelala. Ndoto ni ile inayokunyima usingizi ili uifikie, uitimilize. So ndoto ni nini kama unaandika? Ndoto ni picha kamili ya yule anayepaswa kuwa au pale unapopaswa kufika. Hiyo ndio ndoto. Ndoto ni tofauti na maono. Maono ni kitu kingine na ndoto ni kitu kingine. Ndoto ni nini? Ndoto ni picha kamili ya vile unavyotakiwa kuwa. Unajiona leo unatakiwa kuwa wapi? Hiyo ndio maana ya ndoto. So kama umewahi kuamka asubuhi ukajiambia, mbona sipendezwi na haya maisha nilionayo? Mbona hapa sio sehemu ambayo napaswa kuwa? Mbona kuna namna hata kama nakula, navaa, lakini mbona kuna kitu kinakosa? Babla, hiyo ni alarm kwamba ndoto inapiga kelele huko ndani. Kama kazi unayoifanya haifurahii, pamoja na kwamba inakupa mshahara, maana yake hiyo sio ndoto yako. Kama kuna kazi unaifanya na haifurahii, hujisikii amani nayo, pamoja na kwamba inakupa hela za kutosha, maana yake hiyo sio ndoto yako. Nitakuuliza maswali yatakusaidia kujua ndoto yako hapo mbeleni. So cha kwanza unachotakiwa kufahamu ni hiki hapa. Kuna mzigo umepewa utimilize. Sasa ni mzigo gani? Tunaenda taratibu. Sasa kama ndoto ni picha kamili ya ambavyo napaswa kufika, ambavyo napaswa kuwa, ambavyo napaswa kukamilisha kabla sijaondoka duniani, lazima nijiulize, mimi najiona nani? Najiona nani? Sasa nitajuaje? Maswali ni haya. Swali la kwanza ni hili. Ni kitu gani ambacho hata ukikipuuza kinakujia tu na kikikwambia unapaswa kufanya hiki, au kinakuambia hiki kitu hakipo sawa, unatakiwa utafute majibu. Hata kama una uwezo kwa muda huo kutatua, lakini kinakujia tu. Ni kitu gani hicho? Ni very important in your life. Yaani kama kuna kitu ambacho kilala kinakujia, hata ukikipuuza kinakujia tu. Wewe unapaswa kuwa hivi, unapaswa kujua hiki, unapaswa kusaidia hapa. Hiyo ndio ndoto yako, na ndio maana haiwezi kukuacha. Ndoto ukae ukaiwaza, hebu ngoja niote nataka kuwa nani? Unajisikia huku ndani kuna kitu unatakiwa kutimiza.
Ndoto ni kitu ambacho kinakupigia kelele huku ndani. You feel something is missing. Kuna kitu kinakosekana. Pamoja na kwamba unafanya kazi, una mshahara, unapata hela, lakini kuna kitu kinakupigia kelele. Mimi ilinisaidia mapema sana. Nikiona mgonjwa mahali nateseka, naumia, natamani kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu una hicho kitu natamani kusaidia. Ndio sauti ya Mungu kwako, nimekuweka uwe hivyo. Ndoto ni nini? Sio ile unaoota ukiwa umelala. No, ni ile inayokunyima usingizi. Namna gani naweza kutimiza hiki? Ndoto sio ile unaoota ukiwa umelala. Hapana. Sio hiyo. Sio hiyo. Nini kinakunyima usingizi wewe? Ni kitu gani ambacho hata ukijizuia kinakujia tu? Hata ukijizuia kinakujia tu. Unajiona wapi? Amen? Unajiona wapi? Ukiwa umetulia mahali, nini kinakusumbua kwa akilini mwako? Kinakupigia kelele. Hiyo ndio maana ya nini? Ya ndoto. Kinachokunyima raha kwenye maisha, kinachokupigia kelele ukikamilisha ni kitu gani? Hiyo ndio maana ya nini? Ya ndoto. Sasa maisha yasiyoongozwa na ndoto ni maisha ambayo yanaishiaga popote, hana clear picture ya unakwenda. Maisha yasiyoongozwa na ndoto ni maisha ambayo hayana picha kamili ya unakoelekea. So wewe ni mtu ambaye upo upo tu. Mtu ambaye hana ndoto anaishiaga popote. Mtu ambaye hana ndoto hajui anakoenda. Mtu ambaye hana ndoto anafuata upepo, hana kitu ambacho ana focus nacho. Kwa sababu gani? Hana ndoto. Ndoto ni nini? Sio kile unachotamani kuwa wewe. No, ni designed picture by God ambayo amekupa wewe. Yaani Mungu ndo ameiandaa hiyo picha akakuwekea ndani yako ili uitimize hiyo. Yeremia amekuja duniani hana ile wala lile. Mungu anamkumbusha, anamwambia, boy, hivi unajua kabla hata kwenye tumbo la mama yako wewe haukuwepo, mimi nalikujua. Unanijua wakati sijatungwa bado. Wewe akili yetu sisi inatutambua tukianza kutungwa kwamba tayari baba na mama wamekutana, mimba hii hapa. Ndio akili yetu, ndio awareness ya akili yetu inatutambua kwamba tuna exist, si ndio? Lakini Mungu anasemaje? No, kabla hata kwenye tumbo la mama yako haujakuwepo, mimi nalikujua. Alafu kabla hata hujaumbwa nalikutakasa. Alafu nini? Nimekuweka uwe nabii wa mataifa. So yeyote ambaye yuko duniani ana jukumu fulani ambalo Mungu anamtaka aliishi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe na kile Mungu amekuleta uwe, chenye umri mkubwa ni nani? Ni kile Mungu amekuleta uwe. I have a dream. Ninayo ndoto. Ndio somo letu la leo. Ninayo ndoto. Hii ndoto hauitungi. Hii ndoto aliyekuleta duniani amekuwekea huko ndani. Najua inawezaje kujua kirahisi? Jiulize ni kitu gani ambacho hata ukikipuuza bado kinakurudia kwenye akili yako tu. Haji kujiuliza, mtumishi unampenda Mungu, eti unaanguka kwenye dhambi. Baada ya muda umenyanyuka wewe mwenyewe, unasonga mbele, unajikongoja mdogo mdogo mpaka unakata na sawa. Nini kinakuvuta? Sema ndoto. Haleluya. Watu wengi hawana ndoto, na ndio maana wanakimbizana na upepo wa kila mahali. Leo wakisikia kuna tukio sehemu fulani wanaenda huko. Leo mtumishi fulani atakuwa sehemu fulani wanakimbia huko. Kwa nini? Hawana ndoto, hawana picha kamili wanayoitafuta. Ndio maana wapo kila mahali. Lakini mtu mwenye ndoto anatulia mahali akijua hapa ndiko ambapo nitatimiza nini? Ndoto yangu. Haya, twende Waefeso 2:10. Usahau ile andiko. Mna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini ni kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Mithali 19:21. Usisahau. So kuna mipango mingi moyoni mwako, mingi moyoni mwako, lakini hiyo mipango haiwezi kutimilika kama si kusudi la Mungu. Na ndio maana sisi tumefanikiwa kwenye maisha, tuna magari, tuna majumba, tuna makampuni, tuna kila kitu, lakini kuna kitu tunakosa huku ndani: furaha, raha, amani. Kwa nini una amani? Kwa sababu sio eneo lako. Nimekuambia failure kubwa kuliko duniani ni nini? Ni kufanikiwa kwenye eneo ambalo Mungu hajakuweka hapo. Nisomee Waefeso 2:10.
Waefeso 2:10.
2:10. Yes.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuenende nayo.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema.
Maana tu kazi yake.
Sisi hapa tu kazi ya Mungu. Yaani kama unaweza ukafanya kazi yako kama ukakamilisha ukasema hivi, hii ni kazi yangu.
Si ndio? Hii ni kazi yangu. Maana yake Mungu akikutazama wewe anasemaje? Hii ni kazi yangu. So wewe ni kazi ya Mungu iliyokamilika tayari. Wewe ulikuwa ndoto ya Mungu, amekutimiliza, ndoto yake imetimia kukuumba wewe. So Biblia inasema maana tu kazi yake. So mimi ni kazi ya Mungu. Mungu akinitazama mimi anaona nini?
Kazi
yake. Alafu si kwamba nilitokea kwa mzee Samuel baba yangu na mama yangu Paulina. No, anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. So pamoja na kwamba nimetokea kwa mama yangu, lile ni lango. Ni lango nimepitishwa, lakini kiwanda changu mimi ni Kristo Yesu. So kuna zile bidhaa zinatengenezwa inaandikwa made in China, si ndio? Made in Hungary, made in Tanzania, si ndio? Imagine mimi shetani akiniona mwenyewe anaelewa this one made in Zion. Sio kama unaelewa.
Amen.
Shetani akinitazama anasemaje? This one it is not made in Paris family. No. Wanamtambua kama mpare huko kwao, lakini ukiangalia kindani ndani, mimi sina upare ndani yangu katika Kristo Yesu. Mimi nina uZion, na usayuni ndani yangu.
Amen.
Na ndio maana kijana mdogo kama mimi HIV ikikaa mbele yangu naiambia katika jina la Yesu yayuka, nina yayuka. Kwenye upare havipo.
Amen.
Havipo. Hii ipo kwa Baba pekee, kwa sababu amesemaje? Tu kazi yake. Tumeumbwa katika Kristo Yesu. Alafu iliweje?
Tutende matendo mema.
Tutende matendo mema tokea awali Mungu aliyatengeneza Imagine kuna matendo mema ambayo Mungu ameshatengeneza.
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. ili tuenende nayo.
Wewe kazi yako ni kukatimiliza tu, kwa sababu ni kazi yake na amekuumba, yani ameshakutengeneza tayari, wewe ni kazi yake tokea awali. Maana yake hata kabla yako wewe matendo mema yalishatengenezwa, mavitu ya kutimiliza yameshatengenezwa na yamewekwa hapo. Kazi yako ni kufanyaje? Ni kuyaenenda hayo. Lakini nini kinakufanya uwe busy sasa? Ajira, mtumishi. Ndoto zako ni kukimbizana ufike kiwango fulani cha uchumi. Umefeli mapema sana kabla hujaanza. Imagine tukimbizana mapema sana tuwe kwenye level fulani ya kifedha, tujisikie fahari. Kumbe Mungu anasemaje? No boy, nataka ukasaidia watu wenye kansa. Wewe uko busy unapambania upate milioni 100 ufurahi kwenye maisha yako. Mungu anasema no, kansa kuyeyuka kwake nimeweka uwezo ndani yako. Lakini wakati huo uko busy unapambana na nini? Na biashara ikae vizuri. Mungu anasema sijashindwa kuinua biashara yako, ila nimekutengeneza kwa kazi maalum, alafu umeenda kinyume na kazi inayokutengeneza ili ufanye. Amen. Amen. Hallelujah. Soma tena.